Kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvitamani sana kwa Mungu ni neema yake. Kati ya vitu ambavyo mara zote unaweza hata ukawa unaomba tu Mungu akujalie neema yake. Kati ya vitu ambavyo vitakusaidia kuishi duniani hapa, vitu ambavyo vitakusaidia mambo yako yaendelee mbele, vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuchanua, wewe kuonekana, na wakati mwingine hata kuingia katika mazingira ambayo kwa akili za kibinadamu haikuwezekana, ni neema. Neema ya Mungu, grace of God. Kati ya vitu ambavyo natakiwa vizingatie sana, hiki ndo kitu ambacho kinatubeba, hiki ndo kitu ambacho kinatustahilisha, hiki ndo kitu ambacho kinatuweka mahali ambapo hatukudeserve kabisa, hiki ndo kitu ambacho kinatusogeza tunafika karibu na wakuu, hiki ndo kitu ambacho kinatusaidia at least na sisi, pamoja na kwamba tumetoka kwenye background mbaya, tumetoka kwenye familia zilizochoka, tumetoka kwenye mazingira magumu sana, lakini unapokutana na hiki kitu, manake ni kwamba mazingira yako yote hayatachangia muonekano wako wa sasa, kwa sababu ile neema ya Mungu inaachiliwa kwenye maisha yako na inabadilisha vitu vingi. Kati ya kitu ambacho kinabadilishwa unapopata neema ya Mungu ni majira. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira, ama naweza nikasema msimu. Manake kuna season inabadilika kwako. Tulikuwa tunakuhesabu ni mtu wa namna fulani, tulikuwa tunakuona we ni type fulani, tulikuwa tunakuona we ni wa mazingira fulani, wewe umetoka kwenye familia fulani, haustahili kufunguliwa mlango huu, haustahili kuingia hapa, haustahili kuwa karibu na huyu. Yani tulikuwa tunakuona hivyo, lakini inapoingia neema ya Mungu kwenye maisha yako, manake inatengeneza majira mapya, inatengeneza msimu mpya. Kwa hiyo ni kitu ambacho Roho Mtakatifu amesisitiza sana madhabahuni, tukiachilie kwako na nikufahamishe kwa habari ya neema ya Mungu kwenye maisha yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu ni mwema sana, ametusaidia na ametujalia. Tumepata wakati mwingine mzuri tena kuingia kwenye mwezi mpya. Haikuwa rahisi na wala usijichukulie kawaida. Kuna watu wamebaki mwezi wa 4, kuna watu tumewazika mwezi wa 4, kuna watu wamepata ajali mwezi wa 4, sasa hivi tunazungumza wako mahospitali. Kuna watu wanapitia changamoto nyingi zaidi na zaidi hata wewe ambavyo ulizonazo. Wakati mwingine unaweza ukafika mahali ukakata tamaa kwa sababu haujaona wenzako wanayoyapitia. Usiombe ya kupata ya wenzako. Wakati mwingine tu ulichonacho unaweza ukasema mimi na give up, nakata tamaa, lakini nataka nikwambia kwamba kuna watu wanapitia magumu zaidi yako na hawajakata tamaa. Kuna watu wanaumwa magonjwa ya ajabu na hawajakata tamaa. Kuna watu wanapitia shida kubwa sana na hawajakata tamaa, bado hawajaamua kukata tamaa. Kwa hiyo mazingira ambayo unakutana nayo sasa hivi ni kwa sababu tu vile haujatoka na kugundua ya kwamba kuna watu wanapitia mambo mengi sana, lakini still they choose to trust in God. Bado wameamua kumwamini Mungu. Nilikusomea jana kitabu cha Wafilipi vile ambavyo Mtume Paulo anatuandikia. Anasema amejua kudhiliwa, anaelewa kabisa kushiba na kuona njaa, lakini katika hayo yote bado aliamua kumwamini Mungu, kwa sababu anasema mwishoni anayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja, umepata neema ya kuingia kwenye mwezi mwingine, ni neema ya Mungu. Umepata kibali cha kuona siku nyingine, ni neema ya Mungu. Umepata kibali cha kuiona nuru nyingine, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tupo kwenye mwezi wa neema. Nataka nikwambie huu ni mwezi ambao Mungu mwenyewe anaenda kuhusika katika kukustahilisha. Unaenda kustahilishwa mahali ambapo haukustahili. Na nataka nikuibie siri moja. Neema ya Mungu huwa haizingatii vigezo vyako. Haizingatii vigezo vyako. Yaani huwezi ukalinganisha vigezo vyako na neema ya Mungu. Huwezi ukasema umepata kazi kwa sababu ya kigezo chako. Anachokifanya Mungu, yani ukiona umepata kazi labda kutokana na level ya elimu yako ama kujulikana kwako ama kufahamika kwako, hiyo sio neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni yale mazingira. Kuna watu wachache nazungumza nao na wananielewa. Neema ya Mungu ni yale mazingira ambayo we mwenyewe unashangaa umefikaje hapo. We mwenyewe unashangaa kabisa umeipataje hiyo kazi. Kwa sababu ukiangalia background ya elimu yako wala haukudeserve. Ukiangalia background ya watu waliokuzunguka ama ufahamu wako wala haukudeserve. Lakini kwa nini umeingia kwenye hiyo ofisi? Neema ya Mungu ni yale mazingira ambayo unaona kabisa wenzako kwenye familia wanaenda kwenye ndoa, wanarudi nyumbani, wanazalia nyumbani, lakini wewe unapata kibali cha kutulia kwenye ndoa yako. Unapata ndoa, unatulia, miaka inaenda, watu wanategemea utarudi nyumbani, watu wanategemea utaachika, watu wanategemea mavurugano yatatokea, lakini still bado unajikuta umebaki kwenye ndoa. Maanake hiyo ni neema ya Mungu, wala sio kwamba eti wewe ni professional sana kwenye mahusiano, wala sio kwamba wewe ni mtaalamu sana kwenye eneo fulani. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yatabadilishwa na Mungu, na ndio kitu ambacho tunasema kustahilishwa kwenye eneo ambalo haukustahili.
Kustahilishwa. Kwa ni mwezi wa kustahilishwa. Kuna vitu hautatumia akili yako kabisa. Kuna vitu hautatumia nguvu zako kabisa. Kuna vitu hautatumia connection zako. Kwa sababu Mungu akiruhusu utumie akili zako, utumie pesa zako, hiyo tena sio neema ya Mungu. Kuna namna juhudi zako zimetumika. Kuna namna experience yako imetumika. Lakini tunavyozungumza kwa habari ya neema ya Mungu, manake ni yale mazingira ambayo kwa akili zako ulifika mwisho, alafu unashangaa mbele nuru mpya inatokea. Kwa akili zako ulifika mwisho, yani ulijua kabisa, yani hapa ndo mwisho. Kama wana wa Israeli, mbele wanaona bahari, nyuma maadui wanakuja, kushoto kulia giza nene, milima, misitu, wakasema tumefika mwisho. Lakini neema ya Mungu ikatokea, bahari ikapasuka. Ndio vitu ambavyo tunavizungumza vinavyoenda kutokea kwenye maisha yako ndani ya huu mwezi. Ni kustahilishwa na Bwana, ni kuheshimishwa na Bwana. Watu walijua kabisa hautakaa kwenye kiti fulani pamoja na wakuu, lakini kiti chako kipo na kinafutwa mahali, nafasi yako inasubiriwa. Watajiuliza, yani ni kama ambavyo wafalme walikuwa wanajiuliza kwa habari ya Yusufu, walikuwa wanajiuliza kwa habari ya kina Daniel, wanasema tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu namna hii, tumpate wapi? Yani mfalme wa nchi anazungumza, manake nafasi yako ipo mahali. Watakuja kujiuliza ya kwamba tulichelewaje kukupata wewe, na watakapokupata watajiuliza tumpate nani mwingine kama huyu kwenye hii ofisi. Kwa hiyo kuna swala la kuheshimishwa, kuna swala la kuburudishwa. Nilikusomea andiko nikakwambia kwenye kitabu cha Yeremia 33:11 namna ambavyo itasikika sauti ya watu wa Mungu, sauti ya watu wa Mungu. Manake kuna nyakati za kuburudishwa kwako, kuna nyakati za kuinuliwa kwako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Usilinganishe, narudia tena, usilinganishe neema ya Mungu na vigezo vyako, havitaendana. Ukiona unapata kitu fulani kwa sababu ya experience yako, ya uwezo wako, manake hapo sio neema ya Mungu. Neema ya Mungu inavunja mipaka. Neema ya Mungu ina break the law. Neema ya Mungu hauwezi ukailinganisha na vigezo vyako. Natamani nikupe mstari wa kusimamia kutoka kwenye kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Kuna kitu nataka nikuonyeshe kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Nikusomea andiko tuone namna ambavyo tunapata maelekezo kwa habari ya huu mwezi. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. The point hapa, ama point ya msingi, ni kukikaribia kiti cha neema ili tuweze kupata hiyo neema ambayo itatusaidia wakati wa mahitaji, itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Kwa Mungu akusaidie sana. Maana hata Zaburi 23 mstari wa 6 neno la Mungu linasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mawasiliano ya ushauri wa kiroho, maombi na maombezi katika madhabahu ya Siri za Biblia. Unaweza ukapiga simu ama ukatuma message, kuna namna tutaendelea kuwasiliana pamoja na wewe. Naomba neema ya Mungu iwe juu yako kwa mwezi huu, baraka za Mungu ziambatane na wewe, milango ambayo haikufunguka kwa kipindi chote ikafunguke ndani ya mwezi wa 5, ulichokitarajia na kukitegemea kwa kipindi kirefu, kwa muda mrefu, ukakipokee ndani ya mwezi wa 5. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Huenda ulishindwa kwa akili zako, connection ilishindwa, ndugu alishindwa kukusaidia, bosi alishindwa kukusaidia, watu wako wa karibu alishindwa kukusaidia, lakini neema ya Mungu inaenda kukusaidia. Neema ya Mungu inaenda kukuvusha. Neema ya Mungu inaenda kukupa nafasi nyingine. Neema ya Mungu inakwenda kukutengenezea msimu mwingine. Neema ya Mungu inakwenda kutengeneza majira mengine. Hauna sababu ya kukata tamaa. Upo ndani ya siku 31 ambazo ni siku za kuelea na kutembea kwenye neema ya Mungu. Mungu anakwenda kufanya kazi kwa viwango vikubwa sana. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako, wala usikate tamaa na usivunjike moyo. Sahau yaliyopita, tarajia mema ambayo yanaanza kutokea kwenye maisha yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Hakikisha tunakutana zaidi na zaidi madhabahuni kwa habari ya kuendelea kufundishana, kwa habari ya kuendelea kuachilia maombi juu ya neema kwenye maisha yako. Unaweza ukajiunga kwenye group letu la WhatsApp pia kwa hiyo namba kama haujajiunga na umekutana na hii audio labda kwa kutumiwa, please make sure unajiunga. Lakini pia ibada nyingi zinafanyika kwenye YouTube channel yetu ya Siri za Biblia. Usiache kusubscribe ili mwisho wa siku notification za live tunapoanza ibada ziwe zinakufikia kwa wakati. Kwa sasa ni kutakia wakati mwema, unapendwa na Mungu. Shalom.
Unanilinda nyakati za shida na matatizo, nikutumikie, wewe wa thamani, unanilinda nyakati za shida na nyakati za matatizo, wewe hunishindia, tena hunihifadhi nisiangamie, nikutumikie